Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na penye miti mingi hapana wajenzi. Leo nimetembelea wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, katika kijiji ambacho utakisikia kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji hiki. Ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Muleba, wilaya iliyojaliwa kuwa na maji mengi, lakini cha ajabu katika kijiji hiki ni kuna shida ya maji. Ukipaona wanapotumia maji kama sehemu mojawapo ya kujipatia kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo kunywa, kufua na kadhalika, hakika utastaajabu. Hebu tumsikie mwenyekiti ana lipi la kuzungumza.
Mimi kwa majina naitwa Juvenali Gervasi Ndamugoba. Ni kitongoji cha Bami, mwenyekiti ni kitongoji cha Bami, kijiji Itojo, kata Izigo, tarafa Izigo.
Kijiji mbona huku ni Izigo?
Ni kitongoji Bami, kijiji Itojo, kata Izigo, tarafa Izigo, wilaya ya Muleba jumla.
Wilaya ya Muleba. Kwa kipindi sasa maji hapa yamekauka, wananchi hapa maji wanayatoa wapi?
Wananchi hapa maji yanapatikana kwenye mabomba. Huu mradi wa RUWASA ambao uliandaliwa, lakini napo wakati mwingine inakuwa ni maji ya mgao. Kwa hiyo uadimu wa maji bado upo mwingi tu.
Sasa kwa wazee wasiojiweza,
Ndio.
upatikanaji wa maji inakuwa
Ni shida,
kama ndio kiongozi wao yani.
Ni shida, labda tu kwa upande wa serikali kusaidia labda kuboresha zaidi. Kwa mfano labda inaweza kuongeza tu kisima, kwa sababu kisima hiki tulicho nacho Katozi bado hakitoshelezi uhitaji wa maji kwenye jamii, kwa sababu ni kisima kidogo na kimebeba mzigo mkubwa kwa uhitaji wa maji.
Nishawahi kupeleka hizi taarifa.
Na eneo hili unaloliona ndilo eneo ambalo wanakijiji wa kijiji hiki wanachota maji. Wanyama, ndege na wadudu wengine wanakunywa maji hapa. Jiulize, je, yanatosheleza kwa mwaka? Na sasa tunaingia msimu wa kiangazi, wanakuambia wao huwa ni changamoto kuyapata maji. Kwanza jiulize, ni salama? Hapa ndipo wanapopata maji. Lakini baadhi ya wananchi walitamani kutoa ya moyoni, lakini wengi walishindwa kutokana na kutokufahamu lugha ya Kiswahili. Tuwasikilize wanakijiji wenyewe, wana maoni gani juu ya hili? Hawa ni baadhi ya wananchi waliotoa ya moyoni.
Jina naitwa Albert Dominic Kibishu Bwamo, ni mwenyeji wa kijiji hiki Itojo.
Itojo.
Itojo kitongoji Bwamo.
Okay. Kwa hiyo huwa mnatumia njia gani kutunza hivi vyanzo vya maji ambavyo vilivyobaki hapa?
Huku huwa tunatumia, tunasafisha, ndio maana nimekuambia kwamba mwenyekiti au balozi amezembea kufanya usafi.
Kwa hiyo mnafanya usafi?
Huwa tunafanya usafi, tunapalilia, tunasafisha, halafu maji.
Chukulia hatua gani watu ambao mkiwakuta labda anaoga?
Sasa kuna tatizo la watoto sana sana. Watoto huwa unawakuta, kwa sababu mtu mkubwa huwezi ukaingia.
Kwa adhabu kubwa mnayotoa kwa watoto ni kuchapa tu
Ni kuchapa.
Sasa mbona sijaona kwamba kama mmepanda miti labda kwenye vyanzo hivi vya maji kutunza
Sisi miti tunategemea miti ya mtu. Kwa kichaka kwa mtu hapo.
Kwa hiyo kama
Akipalilia
kama akivuna hii miti sasa inakuwa
akivuna miti basi vyanzo vinaisha.
Kwa hiyo huu mto sasa hivi, yani hichi chanzo cha maji sasa kiko chini ya nani, msimamizi mkuu yani?
Msimamizi.
Ndio nilisikiaga, sijui ni mwaka uliopita.
Tulisikiaga lakini kufuatilia. Mito ikikauka mtafanyaje?
Mito? Tafanyaje? Unaacha tu mvua inyeshe.
Mvua inyeshe.
Alafu tunakimbilia mahali kwenye ambapo kuna maji, kuna mto kule pale. Sijui umepitia kule. Huo wa hapo waga ukauki.
Waga ukauki. Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa John Mary.
Nani?
John Mary.
John Mary. Okay.
Niliyekuandalia taarifa hii ni mimi David Kadudu kutoka KADUU Production. Usisahau kusubscribe kwa matukio mbali mbali yanayoendelea katika chaneli hii.